Nchini Tanzania TFF na mjumbe wa kamati tendaji ya CAF, President Wallace Karia
Yes. Na yeye akateuliwa na FIFA kuwa makamu wa rais wa kamati ya soka la ufukweni, eh?
kuwa makamu, ndiyo.
Upo sahihi kabisa.
Lakini pia rais wa klabu ya soka ya Young Africans na mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said.
Ah, hiyo title ameikoleza, eh?
Kwa usahihi.
Mwenyekiti.
Rais wa klabu ya soka ya Young Africans na mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said naye ameteuliwa kuwa mjumbe wa maandalizi ya mashindano kwa ngazi ya vilabu ya FIFA kwa upande wa wanaume.
Upande wa wanaume hiyo kwa kipindi cha miaka 4 lazima uongezwe 25 hadi 29. Hii ndio raha ya kutumia maji ya Kilimanjaro. Kwa hiyo lazima akili iwe active.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini pia tuna yule bibie yule.
Neema Haji Hassan ambaye kwa watu ambao hawamfahamu, huyu ni meneja ukaguzi na udhibiti ligi kuu ya bodi ya ligi Tanzania TPLB. Yeye ameteuliwa na FIFA kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano ya wasichana. Kwa wasiomjua wanauliza huyu mwanadada anafanya wapi? Mbona wamepata teuzi? Huyu ni meneja ukaguzi na udhibiti bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB.
Ah. Du, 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 du. Kumbe kwetu ni faida kubwa sana bwana.
Ndio.
Sasa sisi tumebisha hodi mapema kabisa kwa watu ambao walipata nafasi ya kumsikiliza Eliud Mvela bwana. Kama mnakumbuka vizuri, alipewa nafasi ya kuwa mkurugenzi wa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji wakati ule, kama mnakumbuka vizuri, miaka ile ya nyuma.
Ndio.
Hiyo kipindi cha Jamal Walinzi eh. Yeye bwana, hili tukio kalipokeaje? Linatoa picha gani kiujumla kwa Tanzania? Yeye mtazamo wake ni huu hapo.
Kwanza nitoe shukrani na niwapongeze wale walioteuliwa. Ukiacha katika kwamba ameteuliwa kwa sababu ya kiwango cha mpira wetu kunakwenda juu, lakini wao wenyewe binafsi wameweza kujipigania, kwa sababu lazima ujione kwamba wewe mwenyewe unafaa, ndipo mtu mwingine atakuona unafaa. Kwa hiyo lakini katika ujumla wake ni kwamba ni dalili njema kwa mpira wa Tanzania kwamba unatakiwa kupiga hatua. Lakini naweza nikuambie kitu kimoja, haya mashirika makubwa ya mpira duniani yanapofika mahala yakawaamini, ujue kwamba hawawaamini kama Tanzania, wanawaamini wale wanaosimamia mpira kwenye nchi hiyo. Kwanza hilo ndio ujue, lazima unapokuwa na watu ambao wana uwezo na wako ni watu ambao wana nidhamu kwenye shirikisho la mpira duniani FIFA, ndipo wanajenga imani nao. Kwa sababu usipokuwa royal kwao, ujue kwamba hawawezi kuwa na imani nao. Na ndio maana siku za nyuma nimewahi kuambia kwamba huyu Karia tusimchukulie kirahisi. Karia kwanza ameaminika na shirikisho la mpira duniani FIFA, ameaminika na CAF, na ndio maana unaona kwamba katika Tanzania kuna mambo mengi yanafanyika ya mpira, si kwa sababu ya Tanzania kama Tanzania. Wamejenga imani na mtu kwamba huyu tunaweza tukafanya kazi, ndio maana nafikia hatua hiyo. Lakini ukienda kwa injinia, injinia ni kijana ambaye hakuna Mtanzania, labda watu wale mashabiki wa Simba na Yanga, hakuna Mtanzania ambaye hajui kwamba kijana ana uwezo mkubwa sana wa kufikiri katika masuala ya kiuongozi, kwa sababu tunapozungumzia kiuongozi hatuzungumzii kwenye mpira tu, kwa sababu unapoenda kuwa kiongozi kwanza uwe una elimu ya uongozi, alafu kuongoza mpira, kwa sababu unaenda kuongoza sio kucheza. Kuongoza unaposimamia taasisi fulani vizuri, hata kwenye mpira miguu, kwa sababu unaweza kufanya shughuli za kiuongozi, unaweza kuongoza vizuri. Kwa hata yeye mwenyewe tulimtabiria, ambao tunajua tulimtabiria kwamba huyu bwana mdogo ataweza kufika hatua ambayo ni kubwa zaidi, kwa sababu ni kijana anayependa kujifunza, ni kijana ambaye anapenda kufika mahala fulani. Unamuona kabisa anasafiri, amekwenda juzi, ameenda Brazil, unamuona kuna kitu anakitafuta, ameamua kuongoza elimu.
Kabisa.
Unamuona kwamba kuna mtu ana ndoto, ameenda kwenye mashindano ya vilabu duniani, ameenda Marekani, ametoka kule, ameenda Brazil.
Duniani.
Mimi namwangalia ni kijana ambaye anataka kujifunza, kuangalia nini kinafanyika mahala fulani, aweze kuchukua kuiba utaalamu mahala fulani auwekeze kwenye nchi yake. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba haya yote yanayofanyika haya ndio yameweza kutufikisha mahala hapa.
Okay, yote ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya soka la Tanzania, hili ndilo ambayo ametufikisha hapa tulipo.
Na akiwataja pia wahusika moja kwa moja ikiwepo Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans, lakini pia ndo mwenyekiti wa umoja wa klabu barani Afrika. Lakini pia amemzungumzia Wallace Karia, rais wa TFF, lakini pia ndo mjumbe
Wa kamati tendaji ya CAF.
Ya CAF. Sasa yeye mtizamo wake vipi? Tunapata watu wengine mbele ya safari nje ya hawa ambao tunawashuhudia? Maana Sifa alizungumzia kwamba hapa huendi kwa bahati mbaya. Kitendo cha uthubutu ambao unauonesha. Engineer kaondoka hapa juzi, wakati ile hatuchezi hapa tunaona ipo FIFA Club World Cup huku sijui wapi. Juzi karudi ameenda Brazil huko nini. Shughuli nyingi sana.
Na kuna taarifa kwa maana anakwenda Italy katika mkutano wa umoja wa vilabu barani Ulaya ambako iko chini ya rais wa PSG.
Acha bwana. Oh, PSG.
Nasser Al-Khelaifi.
Okay. Al-Khelaifi. Okay, sasa yeye mtizamo wake kuna watu wengine ambao anawaona kabisa kwamba mbele ya safari tunaweza tukapewa hiyo platform nyingine, ni wakina nani hao? Majibu yake yakawa ni haya hapa.
Nchi hii lazima nikwambie, tuna vijana wengi wazuri na uzingatie kwanza kwamba sio watu wote wanazaliwa na vipaji vya namna hiyo. Ni watu wachache mnabahatika kuwa nao, hao watu wanaendelea kuwatunza. Niwahi kusema huko nyuma, wakati niko TFF, wakati namuona yule bwana mdogo Milambo kuzungumza yake, uwezo wake wa kuzungumza, nikasema kijana tukimtumia vizuri atakuja kutusaidia, lakini naamini hata Karia amemuona, ndio maana amempa nafasi ile, na ninakutabiria kijana atakuja kufika mbali. Ana kipaji cha kwake kama yeye, ukiacha kwamba yeye anaweza kupata nafasi. Nchi tumepata nafasi kubwa sana, na ninasema utaona misaada mingi itaanza kuongezeka Tanzania. Wataona kwamba ni mahala ambapo anaweza kaleta mashindano, wakaleta mikutano kama tunavyojua. Kwa hiyo haya ni moja maendeleo ambayo si swala la mpira tu, hata katika uchumi wa kawaida kuwa na ongezeko, utakuwa uchumi wa kitalii, utalii wa kimpira utahamia Tanzania. Mimi kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, anasema rais wa FIFA kwa mara kwanza anakutana na injinia, aliona ongea yake, mipango yake, na kujiamini katika kuongea. Na pia alimwambia rais wa CAF, akamwambia kijana ni tarajio, ukimtunza atakuja kuwasaidia katika mpira. Injinia, hata we mwenyewe ni shahidi, ukimsikiliza the way anavyoongea unaamini kabisa huyu kuna kitu kiko ndani ya akili yake. Kwa hiyo ile mipango yake ambayo anaifanya, usiukafikiri unafanya jambo watu hawakuoni duniani. Ile mipango yake alivyokuwa anatengeneza mabadiliko ya muundo wa klabu yake, anaenda Spain, anachukua wataalamu, anashirikisha, ile dunia inaona na viongozi wa mpira duniani wanaona. Kwa hiyo wanapoona vitu vya namna hiyo, wanaona huyu anaweza sio akaleta mapinduzi katika klabu ya Yanga tu. Wewe chukulia mtu analeta mipango na mabadiliko kwenye klabu ambayo haina uwezo, sio klabu kubwa, analeta mabadiliko makubwa kama namna hii. Kwa nini wakubwa mpira siamini kwamba akienda mahala ambapo pana uwezeshaji anaweza kaleta mabadiliko makubwa zaidi? Na ndio maana walijenga imani, wakaona yule lazima. Angalia tabia alizokuwa nazo Tenga na tabia alizokuwa nazo Karia na tabia alizonazo injinia, unaona ni tabia ambazo zinafanana. Kwa hiyo unapata picha kwamba ili mtu aweze kuaminika anatakiwa awe na tabia za namna gani. Aden Rage alishindwa kupata nafasi kubwa zaidi, ambao hata ukimwangalia leo hana tabia, ukimfananisha huwezi kumlinganisha tabia ya Tenga, tabia ya injinia na tabia ya Karia. Ni watu ambao kidogo wako tofauti. Lakini mimi nikwambie, toka siku zote nimekuwa nikiwaambia utulivu katika kufanya shughuli zako. Usipokuwa na makuu katika shughuli zako, unaweza ukapata nafasi kubwa. Na ndio maana nakwambia aina ya watu wanavyofanya kazi zao, the way walivyokuwa na mipango, hata ongea yako inakupa nafasi, inatoa picha wewe ni mtu wa namna gani. Ndio maana nimekuambia aina kijana huyu Milambo, injinia na Karia ni watu wa aina fulani ambao mimi naamini watapiga hatua zaidi.
Mtoto ni mbishi
Okay, wewe ni Eliud Peter Mvela.
Ndio.
Tunamzungumzia mtu ambaye alihudumu pia kunako shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, akiwa mkurugenzi wa kamati ya sheria, hadhi ya wanachama ama upande wa wachezaji kiujumla. Umemsikia hapa kwa sehemu moja akasema kwamba Ismail Aden Rage wakati ule wafati, maana saizi si TFF, wakati ule wafati. Yeye alishindwa kuwa na haiba kama ambayo yupo nayo leo hii Wallace Karia na vijana wake. Kwa hiyo kumbe tujivunie bwana, Wallace Karia kajenga vijana.
Ni kweli na hapa wakati unamuuliza swali Kasuga anamuuliza swali kwa maana watu gani wengine ambao tunaweza tukawaona wakaongezeka kati ya hawa watatu ambao tayari washapata teuzi kutoka FIFA.
Walotajwa.
Mimi nilikuwa nafikiria na nikatazama kama Try Again angeendelea kuongoza soka, ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wana penetrate katika nafasi mbalimbali, hata kwa kwenye kusoma, kujiendeleza kwa kozi mbalimbali za FIFA alikuwa akionekana huko.
Okay.
Yani kama ingekuwa anaendelea kuongoza mpira wa miguu, basi kungekuwa na possibility na yeye kupata nafasi yoyote katika shirikisho hilo la soka duniani kwa maana ya FIFA.
Kwa hiyo kwa uwepo wa Wallace Karia, rais wa TFF, Popat.
Popat vipi?
Even Popat naye anapita
Yeah, of course. Popat.
na juzi kati tu hapa alichukua tuzo ya kuwa CEO bora ambaye anaongoza na kwa upande wa michezo kuna tuzo moja aliweza kuichukua, lakini unamuona kuna wakati anaenda katika mataifa tofauti tofauti kwenda kujifunza namna ambavyo
Mchezo, okay. Tofauti tofauti. Saizi route nimeziona Sweden, Ureno.
Na Sweden, Ureno.
Na umeona vijana wanapopata platform wale wa under 20 wale.
So paka Azam. Paka Azam aliingia ubia na timu moja ya Sweden inaitwa
Ya Sweden wakati ya okay.
mm.
IKFC ya kushare issue za kubadilishana, kufundishana mambo.
Okay, ili tukio lina tafasiri gani kwa soka la Tanzania? Unaangalia na kile alichokizungumzia Eliud Mvela ama una maoni tofauti zaidi? Maana naamini yeye engo ya misaada na kuaminika maybe mbele ya safari kwa FIFA tunaweza tukapata watu wengi zaidi kwenye kamati zao.
Na nadhani Yeah, nadhani issue ni ushawishi tu, ushawishi wa soka la nchini ndio umeweza kuvutia choices kama hizo, kwa sababu mashindano ya nchini hapa tungekuwa hatufanyi vizuri, basi ingekuwa ngumu kujulikana.
Ushawishi.
Ni ngumu sana kukuta mtu anapata position kama hizo yuko kwenye yale mataifa ambayo hayajulikani sana sana kimpira, ni mara chache sana. Labda ukuta alikuwa ex player wa zamani alishacheza kwa mafanikio. Let's say unaongelea mtu kama George Weah ambaye sasa hivi labda ni president, unaelewa influence yake kwenye soka.
Okay. Algeria.
Mwafrika wa kwanza na pekee kubeba Ballon d'Or.
Bado.
Mpaka leo hizo influence kama hizo, no doubt, japokuwa ametoka ni no doubt ametoka mataifa ambayo sio makubwa kivile, lakini kwetu nadhani kazi kubwa sana imefanyika kwanza kutengeneza brand ya mpira ulioko sasa hivi.
Na ndo Mwafrika pekee mpaka leo.
Siwezi kosoa viongozi waliopita miaka ya nyuma
Maana nao walikuwa katika msingi wa kujenga.
kwa sababu wao walikuwa, haya yote unayoona yametokea leo ni kwa sababu wao walikuwepo kipindi hicho
Ila tunapata mtu sahihi kwa kuwa anaendeleza.
kwa mwendelezo. Maanake kama ingekufa toka kipindi hicho tusingefika hapa tulipo sasa hivi. Kwa hiyo nadhani kwanza ushawishi wa soka la nchini, mafanikio yamekuwa at least kwa level kama za nchi zetu hizi, mafanikio yamekuwa ni ya kuridhisha.
Okay.
Tunashiriki mashindano haya regular, imekuwa ni regular, mashindano yote ya klabu, timu za taifa, tumekuwa tunafika hatua ambazo kidogo zinashawishi. Lakini pia hata kwa wao kupata hii platform, nadhani ni nafasi pia nzuri ya wao kuendelea kulitangaza soka letu kwa mataifa mengine. Unaweza ukatumia fursa kuleta wawekezaji. Unaweza ukakutana na watu, mfano kama unaenda kwenye mikutano unakutana na watu kama kina Nasser Al-Khelaifi, maana unaweza kuongea na Nasser Al-Khelaifi akakupata namba za Lucas Campos.
Okay. Rais wa PSG huyo.
Lucas Campos ambaye ni sporting director wa Paris Saint-Germain. Kwamba bwana, mimi kuna vijana wako Tanzania huko wana vipaji. Na unajua reputation ya bara kama la Afrika. Reputation ya bara kama la Afrika Ulaya kwenye wachezaji ni reputation moja ya wachezaji ambao wanajituma, wana nguvu, na mpira wa Ulaya unahusudu sana pressing. Huku tuna wachezaji ambao wanaweza kufanya hivyo. Unaweza kumwambia bwana, mimi ukija hapa Yanga nina Mzize, ukienda Simba pale na mtu let's say Kibu Dennis, ukienda Azam labda nina Faisal. Ndio maisha huwa yanaenda kwa styles kama hizo, kwa sababu mtu huwezi simama mwenyewe. Mara nyingi tunasimama kwa kushikana. Same hata kwa rais wa shirikisho la mpira tunaona naye anazidi kupave way. Kuanzia kutengeneza shirikisho ambalo limekuwa lina mafanikio, utamcriticize yes, lakini akitoka nje na spana zake za mafanikio utabaki mdomo wazi, kwa sababu utaweza kujitetea.
Unasema
Ukiangalia soka lilipokuwepo na sasa hivi soka lina generate a lot of money hapa nchini. Kwa hiyo nadhani fursa kama hizo ni ushawishi wa kile ambacho kimetokea nchini, lakini hata bila kupongeza kariba ya watu wenyewe itakuwa tunawakosea heshima kwamba wameonyesha ni watu ambao wanaweza kuongoza na ni watu pia wako thabiti.
Okay. Bwana Nsajigwa, nzungumza na wewe kijana Wallace Karia bwana. Kuna wakati watu unakuta ulikuwa unapiga sana mawe bwana. Nakumbuka kwenye mchakato ule unaelekea kwenye uchaguzi mkuu nini na mengineyo yote bwana, mtu sio nini.
Uchaguzi.
Lakini ukiangalia ndani ya muda mfupi mtu katoka ukiteuliwa kwa kwenye kamati tendaji ya CAF. Leo hii tumzungumzia tena ameingia huku FIFA. Ni ndani ya muda mfupi sana, lakini nyakati ambazo tunazungumzia soka la Tanzania linazidi kukua. Si ni developing country.
Yeah, developing countries.
Si, yani sio kwamba tushaendelea ila ndo tunakuwa.
Sisi sio developed.
Lakini ukijaribu kuangalia vitu ambavyo vinafanyika kwenye football ni vikubwa sana. Mchora ramani ni huyo hapa.
Hata kama chini ana watendaji wake.
Yeah.
Ukienda kwa Yanga pia engineer kazungumza, vijana wasema viongozi Wasela hao ndio wanaotuonesha picha kamili wapi kwa kupita. Maana ule mchakato tu mabadiliko ya timu kipindi kile hapo na Senzo wameenda La Liga, wanarudi, wanafanya hiki nini na nini.
Yeah.
Lakini ukiangalia ndani ya muda mfupi kuna vitu vingi sana vimeonyesha of course makuzi ya soka la Tanzania. Tunapata picha gani na wapiga ramli kwa ujumla?
Yeah, nikianza na issue ya Wallace Karia. Wallace Karia unaweza kusema yeye baada ya kuwa rais ndio ilikuwa turning point ya maendeleo ya soka Tanzania.
Sogeza mic kidogo. Sikia kwa tabu.
Yaani ile 2017 Wallace Karia anaingia madarakani, maendeleo ya soka Tanzania pale ndo alianza kukua kwa kasi. Sio kwamba kwa nyuma ilikuwa hakui, ilikuwa anakuwa, lakini baada ya Karia kushika madaraka,
2017. Maana yake ni kama mchezaji ambaye alikuwa wa akiba, alikuwa sabu, kwamba nikiingia hapa, nikipewa nafasi naenda kubadilisha mchezo.
baada ya kupewa nafasi akabadilisha mchezo. Karia alibadilisha mchezo.
Alibaini madhaifu wapi hapo?
Ujue hao wote kina Hersi tunawataja, huyo bibie Neema, hao wote hawajaonekana kwamba walikuwa wamekaa tu nyumbani. Kuna sehemu ambazo wapo wanafanya kazi. Hizo sehemu ambazo wanafanya kazi, wamefanya kazi kwa sababu kuna msingi ambao utengenezwa na Wallace Karia. Hersi ni rais wa klabu ya Yanga. Katika muda ambao klabu zimefanikiwa zaidi nje ya mipaka ya Tanzania ni kipindi cha Wallace Karia. Kwa hiyo Hersi sio kwamba ameokotwa tu, hapana, umemuona kuna sehemu, kuna taasisi ambayo anaiongoza ambayo hivi sasa wanafanya vizuri.
Yanga alicheza fainali kombe la shirikisho, Simba amecheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika ilizozungumzia chini ya uongozi wa
Afrika hiyo Wallace Karia. Haya yote hajawahi kutokea huko.
Super League imeletwa hapa, ufunguzi.
Ufunguzi CHAN imefanyika mara kwanza Tanzania.
Super League
Haya yote ni kwa sababu ya huyu, afu inakuja miaka miwili ijayo ya
AFCON inakuja tena.
2027.
huyu mbadilisha mchezo. Kwa hiyo lazima tumpe credit. Ndio maana kipindi cha uchaguzi mimi nilikuwa nikiangalia na wagombea nilikuwa sioni hata mmoja ambaye hata namkaribia.